Mimi naitwa Fidilia Mushi, ni mzazi wake Gift, mama yake mdogo. Gift ni mtoto wa dada yangu marehemu. Alimwacha akiwa miaka 9, kwa akawa na mimi kwa miaka yote hiyo mpaka kwenye kifo chake.
Na mara mwisho uliongea naye lini?
Siku 2 kabla ya kifo hakijafika.
Alikwambiaje?
Hapana, tulisalimiana tu. Tulisalimiana, tukaongea kuhusu masuala ya maisha nini, kawaida yani. Kitu ambacho alikuwa anakiongelea, napambana kwa ajili ya wadogo zangu, napambana kwa ajili yako mama. Huwa anapenda sana kuniita Fidilia. Yani tukiwa kwenye matani anapenda sana kuita Fidilia. Imeleta pengo kubwa sana, hasa kwa upande wangu. Alikuwa mfariji sana kwangu. Nikikaa kama nahitaji kitu ambacho naweza nikamwagiza kwa haraka ni Gift. Nilikuwa na uwezo wa kusafiri, lakini naacha, najua kuna Gift.
Pole sana.
Ni mtu ambaye alikuwa kwa kweli ananipa faraja kwa sababu ni mtu alijaa matani. Afu ni mtu ambaye alikuwa anapenda watoto. Alikuwa anapenda watu Gift. Kwa kweli nasikitika kwa kifo cha mwanangu. Ila ningeomba tu ikiwezekana basi hata polisi wao wakipewa taarifa wafike kwa wakati. Naamini pengine wangefika kwa wakati mtoto wangu pengine angepona. Na kuzuia mambo ya watu kukaa na kujiamini kwenye starehe, wanakuwa na silaha, kutishia watu. Kiukweli nauma. Nauma kwa sababu mwanangu kapigwa risasi nyingi sana. Nimemwangalia mochwari sikutegemea kama ni Gift. Nauma. Mwanangu kaumia.
Pole sana.
Asante. Asante.